Bima Pub, urahisi wa maisha.
Jina ninaitwa Mchungaji Amani Kiware, nipo hapa Mafinga mjini, mkoa wa Iringa. Leo nakukaribisha sana uweze kupata kuona mchungaji ambaye ni mbunifu sana, ambaye Mungu amenipa kipaji cha ajabu, vipaji vya kutengeneza, kubuni vitu vya kisayansi, vitu vilivyo bora sana. Na nataka niseme kwamba kwenye maisha yangu kihistoria tu kwa kifupi ni kwamba ubunifu ni kitu ambacho nimezaliwa nacho. Leo nataka nikuletee ubunifu wa tofauti sana unaohusiana na jiko. Jiko hili ni la tofauti sana. Jiko hili linatumia nishati ya kokoto. Najua watu wengi huwa mnaziona kokoto. Kokoto kazi yake ni kutengeneza mambo ya ujenzi wa nyumba. Lakini leo utaenda kuona maajabu ya kwamba kokoto ni nishati ambayo ni mbadala, inaweza kutumika katika kupikia chakula. Lakini pia nitakuelezea namna ambavyo kokoto unavyoweza kuichanganya na nishati kidogo ya mkaa, na baada kuchanganya tu kidogo na nishati ya mkaa ni kwamba unapata joto la ajabu sana kupitia hii kokoto. Wazo hili nilipateje? Wazo hili nilipata ni kwamba nilikuja kufanya utafiti. Unajua, kabla hujafanya usayansi yoyote ama ubunifu wote, lazima uwe na tafiti ama uwe na wazo ambalo utalifikiri sana. Niliwaza kwa kina, nikagundua kwamba jiwe lina tabia ya kutunza joto. Jiwe lina tabia ya kutunza joto. Nikagundua kwamba aha, kumbe kupitia jiwe ambalo huwa linapata joto kupitia nishati ya jua, pia ikiwa kama itapata kusapotiwa na kitu chochote ambacho kitakuwa na joto, huenda utatengeneza joto kubwa sana. Ndipo nikajua kwamba kumbe ninaweza kutengeneza jiko lenye nishati ya kokoto. Na hii nishati nataka nikwambie kwamba ina faida kubwa sana kwa jamii yetu. Ni kwamba mimi nimetazama jinsi mazingira yanavyokuwa yanaharibiwa, nikatazama kizazi kijacho, nikaona kwamba kama endapo hatutakuwa na nishati mbadala ambayo itakuwa ni inalinda mazingira, kuto kuharibu ecology ya namna ambayo inaweza kapelekea labda ukame ukatokea, viumbe fulani vikatoweka, na pia watoto wetu wakahangaika kwa habari ya nani, kwa sababu ya kuathirika kukata miti. Tunajua kwamba miti inasaidia vitu vingi sana. Kwa hiyo nikaona ni vizuri kabisa nije na idea ambayo itasaidia vitu vingi. Kwanza itasaidia kutunza mazingira, lakini pili itasaidia kwa namna ambavyo itakuwa watu wanatumia gharama ndogo sana kwa kutumia mkaa mchache sana, ambapo wataweza kupika. Pia jiko hili nikaona kwamba litawasaidia vitu vingi zaidi. Ni kwamba kwa watu ambao wanaishi sehemu zenye baridi sana, jiko hili linaweza kutumika kama hita, kwa sababu lina uwezo wa kutunza joto kwa muda mrefu, joto zuri, na lenyewe likiwaka hapa masaa 8 mpaka 9 ndio linakuwa limeisha. Wakati sio sawa na ukiwasha tu mkaa, mkaa unaisha haraka sana, lakini hili linatunza joto muda mrefu. Kwa hiyo ni faida kubwa sana. Ndugu yangu, nataka nikwambie kwamba ubunifu ni kitu cha muhimu sana, kinaleta faida kubwa kwenye jamii. Kwa hiyo nataka nikwambie wewe ambao unanitazama popote ulipo, tumia jiko hili bora ambalo mimi binafsi nimelibuni na lina utofauti mkubwa sana. Labda nikuelezee jinsi tu lilivyo, utanielewa vizuri. Ni kwamba katika uundaji wake hili jiko linatumia vitu vingi. Ni kwamba lenyewe kwanza ukiangalia limeundwa tofauti kidogo, nimeletea vitu vya tofauti kidogo, japo yanafanana na majiko mengine, lakini mimi nimeongezea vitu vya ziada. Jiko hili nimeliwekea vioo, lina vioo kabisa. Na jiko hili ukiangalia linatumia hadi betri ya gari, kitu ambacho ni cha tofauti sana. Hujawahi kuona jiko ambalo linatumia betri ya gari. Lakini jiko hili limetengenezwa, lina mota lina mota ziko huku nyuma, mota ambazo zinafua upepo, nishati ya upepo, ili kuwasha hili jiko la kokoto liwe linatengeneza moto mkali. Kwa maana hiyo, kwa uundaji huu, nataka nikwambie kwa kifupi kwamba leo utaona mambo makubwa hapa, kwamba jiko hili litaenda kupika chakula hapa, na wewe mwenyewe utaona, sio kwamba ni story tu.
Utaona kokoto ikifanya mambo ya ajabu kwa habari ya kupika. Karibuni sana muweze kupata kunifuatilia mpaka mwisho, mtaona na mtafurahi sana. Sasa mtazamaji, ninaenda kukuonyesha jinsi jiko linavyofanya kazi. Hivyo basi anza kuangalia kwa umakini kabisa na utajifunza kitu mahali hapa. Kama nilivyosema, uwashaji sasa wa hili jiko ni kwamba kama hivi ninaanza sasa, ninatoa hichi kinani cha juu. Hizi ndio kokoto zangu, naziweka hapa pembeni. Hizi ni kokoto. Sasa unapoanza kuliwasha hili jiko ni kwamba unatumia huu mkaa. Huu mkaa ninauweka hapa, huu mkaa ninauweka hapa. Huu ni moto ambao umewaka. Alafu then nachokifanya sasa ni kuchanganya hii kokoto. Hii kokoto unayoiona ninachanganya na mkaa kidogo kidogo. Waona jinsi inavyokuwa hapa. Ninaweka kokoto, ninaweka mkaa, ninaweka kokoto. Kama hivyo unavyoona, huu ni mkaa, lakini ninauweka kwa namna ambayo unapanga vizuri, lakini kokoto nayo unaipanga humu ndani. Unaipanga kokoto, unaweza kusema kama ni maajabu, lakini hapa ndipo ambapo utashangaa jinsi maajabu yatakavyotokea. Jiko tumeliwasha na saizi jiko hili kokoto ina joto kubwa sana hapa, kiasi ambacho tunaweza tukatenga kitu chochote kikaanza kuchemka na kupika vizuri kabisa. Hivyo basi nitaanza kufanya upishi sasa. Utaona ni kwamba kwanza nitachukua sufuria yangu hii. Hii sufuria yangu kama unavyoona haina kitu, ninaiweka hapa. Sasa hapo ngoja nifanye aone kabisa umechambuka. Kama vile ambavyo tulikuwa tumeanza pale mwanzo, lakini sasa hapa tuko kwenye hitimisho ambapo unaona kabisa wali umeshakuwa wali na uko tayari kwa ajili ya kuliwa, na jiko linaendelea kukausha vizuri ili wali wetu utoke vizuri tayari kwa mlaji. Niseme tu kwamba jiko hili ndugu yangu ni jiko ambalo lina tofauti sana. Hii teknolojia ama ubunifu huu ni kwamba una faida kubwa sana kwa jamii. Kama nilivyoeleza hapo awali, nikasema kwamba kwanza inasaidia kulinda mazingira yetu. Unajua watu wengi sana saizi wanalalamika juu ya uharibifu wa mazingira. Mazingira kwa saizi sio rafiki, kwamba watu wanakata miti ovyo, lakini ukweli ni kwamba pamoja na kwamba hili lina mchanganyiko wa mkaa, lakini mkaa unaotumika ni kidogo sana. Hivyo inampa nafuu mkubwa sana kwa mtu ambaye anatumia nishati ya mkaa kutumia mkaa mchache sana, kwa sababu hizi kokoto zikichanganywa na mkaa zikiwaka na zenyewe zinageuka kuwa kama mkaa. Kwa maana hiyo kwanza zinadumu muda mrefu. Ni kwamba hizi kokoto sio kwamba kila siku utakuwa unaweka mpya. Hizi kokoto ni kwamba zinakaa hata mwaka mzima. Ni wewe tu kuamua labda uje ubadilishe, lakini kokoto hizi yani kama unavyoziona ni kitu cha kudumu. Nikwambia tu kwamba faida hili jiko ni kubwa sana. Nimezungumza kwa habari ya mazingira, lakini nimezungumza kwa habari ya gharama ya uendeshaji wa kimaisha. Jiko hili kwa jinsi nilivyoliunda tangu nimeanza ni kwamba limetumia gharama sio kubwa sana, ni affordable kabisa kwa mtu ambaye tuseme anaweza kununua, halina gharama kubwa sana. Mimi hadi nimelimaliza hapa, gharama yake imetumia kama 200,000, 200,000 kwa maana kwamba kwa makadirio, lakini ukiondoa betri, betri ndio kidogo gharama. Lakini nikwambie tu kwamba ukilipata jiko hili umewezesha maisha ya upishi nyumbani mwako na familia yako itafurahi sana. Lakini nataka niseme tu kwamba jiko hili pia kwa mtu ambaye anaishi maeneo ya baridi, Ni jiko rafiki sana na watu ambao wanaishi sehemu ya baridi, kwa maana kwamba linatoa joto zuri, yani linavyozidi kupoa lenyewe ndio linatengeneza joto zaidi. Na nimesema kwamba ni masaa 8 lenyewe linakuwa linatunza joto, kitu ambacho ni tofauti na majiko mengine. Masaa 8 lenyewe ukija kuja kugusa tena hapo unakuta kokoto zina joto. Nimalizie tu kwa kusema tu kwamba kama endapo utahitaji mawasiliano ili uweze kupata jiko hili, ama unataka kuweza kupata wazo hili nikuuzie vyovyote vile, ama unataka kufanya share yoyote, mimi namba yangu ni 0755 52 10 70. Ngoja nihitaji taratibu. 0755 52 10 70. Utanipata kwa namba hii na tutawasiliana na nitakusaidia. Asante sana, karibu sana, ubunifu uendelee. Na hapa nataka nikwambie kwamba kuna teknolojia nyingi ambazo utakuja kuziona, nimezibuni nyingi sana ambazo ni za tofauti sana, zitawasaidia Watanzania wengi na nje ya Tanzania.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.